Headphone. Huku nasikia huku sisikii. Kelly, mambo vipi? Naona umetoka kucheza yope. Da, kinachotokea, yaani kinachotokea masikioni mwangu naona pap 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 pap. Hatari sana. E bwana, unaisikiza time hii kupitia Bang na Pro24 DJs ndani ya TBC station yetu ya taifa. Kila siku ukisikia sauti yangu LIO Leo ni kukujuza na kukujulisha kuhusiana na baadhi ya vitu. Unaambiwa mimi nakupa fakti za kisayansi, si ndio, na za wagunduzi na wachunguzi tofauti ndani ya dunia hii, inamaanisha bara la Afrika na mabara yote duniani, nikimaanisha yale mabara saba. Mimi nataka nikujuze kuhusiana na story au na vile vitu ambavyo inawezekana ukawa unavijua, si ndio? Kwa sababu elimu kila mtu anayo, lakini mimi nataka nikujuze zaidi ili nikuweke sehemu moja upate kujua. Sasa leo kama kawaida, kabla kitu kitu mimi naanzaga na gwala. Huo ni utamaduni wangu. Kwa hiyo nikianza na gwala na wanangu, na baada ya kutoka na gwala napata kwenye kitu kitu, na baada ya kutoka kwenye kitu kitu nadondokea kwenye dundo. Sasa ogopa sana kwenye dundo, kwa sababu watu wengi wanahitaji oh, dundo linakuaje, si nini. Lakini sasa wacha nianze na gwala. It's Sam Kelly. Naona leo kama mambo yako yale, tuombe radhi basi. Nakuonya. Sasa time hii kwanza mimi naanza na wanangu kama kawaida. Gwala anatoaga kwa watu wawili wananitumia message, lakini na wanangu wananisikiliza. Lakini si vema kama mtu ananitext muda huu kwamba ameacha usingizi wake anatusikiliza sisi Bang na Pro24 DJs ndani ya station yetu ya taifa. Mtu wa kwanza bwana, mimi naanza na mwanangu Paroko Adams wa Miamala. Watu wanaweza kusema kama mshikaji namtaja sana au nampendelea. No, huyu ni mtu ambaye anayetusikiliza kila siku za weekend kupitia Bang na Pro24 DJs ndani ya station yetu ya taifa. Mshikaji anapatikana Ukonga, Mombasa, sehemu fulani pale kwenye frame yake ya Mama Mabula pale kwa Dani, mtu fulani hivi mwanangu, hata nikiendaga pale ananizingatia mia mara mia mara. Yeye anacheza sana na mapesa pesa, kutuma, kutoa, kuweka, mambo yanakuwa fresh. Lakini gwala zangu zinaenda kwa mwanangu mwingine Panjuani, mzee wa Ilala Dar es Salaam, huyu mtaalamu wa TikTok. Na gwala nyingine zinaenda kwa Samia wa Dubai au Samila, naye ni mama wa TikTok. Asa kichukichu ya leo bwana Kelly na H mzazi, unaambiwa hivi: ukitaka kumtoroka mtu aliyelala bila kumstua, unapoondoka usimwangalie kabisa usoni. Ukitaka kumtoroka mtu aliyolala bila kumstua, usimwangalie usoni unavyomtoroka. Yaani wewe una mfano, yaani unataka kumtoroka labda mwanao ili uende kazini, au unataka kumtoroke boyfriend wako amelala, usimwangalie usoni wakati unamtoroka. Ila ukijichanganya tu, ile umeamka kitandani, umefanya vitu vyako, umerudi kumchungulia usoni, pale binadamu kama kuna kitu anakihisi, na mara nyingi huwa anafunguaga macho, hata kwa watoto wadogo anaanza kulia, anashtuka kwamba mzazi anaondoka. Kwa hiyo kitu kitu yetu, kuna kitu kinanyapia nyapia. Unajua sisi tunavyolala, alafu tukikutana macho ya binadamu yakikufuata usoni, yakikufesi japo singizini, kuna vitu fulani vinatokea, unaweza kujikuta unashtuka, na kweli ukiamka unakuta mtu anakuangalia. Kwa hiyo kitu kitu ya leo bwana, mimi nimekujuza hivyo. Kwa hiyo ukitaka kumtoroka mtu aliyelala ili asishtuke, unaambiwa usimwangalie usoni unapoondoka. Kama ni kitandani amelala kwenye kochi, wherever mnapokaa, ila wewe unataka usanuke, upotee eneo la tukio ili asishtuke, basi usitaki kumwangalia usoni. Hiyo ndio kitu kitu yetu ya leo, nimekujuza hivyo. Kama kawaida yangu LIO Leo, nikimaliza kukujuza kitu kitu na fakti za kweli, mimi nakuacha na dundo. Leo dundo moja kutoka kwa mwanangu J1. Kwa wanangu wote wanasikiza nyimbo bwana, ilikuwa inapigwa kitambo sana, na kuna dada wakati huo alikuwa mshikaji wangu anaitwa Asia Mjuni kutoka maeneo ya Kinondoni. Huyu Asia Mjuni bwana, tulikuwa na msemo wetu tukikutana tunasema one night stand. H anamjua matatu fulani ule dada Kinondoni pale. One night stand kutoka kwa Ibra featuring Harmonize, ndio? Wacha nikuache na dundo hilo, tutakutana tena kwenye kambani.